Mwana wa Mungu, ukifika kuungana nasi katika neema hiyo, ile neema iliyokuwa juu ya Yesu Kristo na itakuwa juu yako. Kuna mahali ulikuwa hauwezi kufanya, utaanza kuweza kufanya. Kuna jambo lilikuwa linakushinda, utaanza kulifanya kiwepesi zaidi, kwa sababu unatembea mwaka wa tatu ambao Kristo alileta neema ndani ya miaka hiyo mitatu. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo tarehe 22 ya mwezi wa 9 2024. Jumapili ya leo imefanyika baraka sana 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 sana. Jumapili ya leo imekuwa ni Jumapili ya kuwekwa wakfu, ya kuwekwa wakfu. Jambo la kwanza, imefunguliwa madhabahu ya Shalom. Mungu alipotupatia eneo mahali hapa, askofu hakuweza kukanyaga mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi au kwa ajili ya kuweka wakfu madhabahu. Kwa hiyo leo hii tarehe 22 yametokea matukio mawili. Tukio la kwanza ni la kufungua madhabahu hii ya Shalom, kuweka wakfu madhabahu ya Shalom, lakini tukio la pili ni tukio la kuwekwa mchungaji Tito Japhet Mwalongo wakfu. Napozungumza mchungaji Tito Japhet Mwalongo wakfu, ni mimi mwenyewe nayosema na wewe pamoja na mama mchungaji Christina Tito Mwalongo. Hivyo tuna shukrani kubwa sana mbele za Mungu kwa ajili ya askofu wetu David Simbeye, lakini tuna shukrani kubwa tena mbele za Mungu kwa ajili ya baba mzee Japhet Mwalongo pamoja na mama Leticia Manga, lakini pia kwa ajili ya mdogo wangu wa mwisho Maria Japhet Mwalongo. Kwa hiyo shukrani zingine ziende kwa wana Shalom wote. Shukrani zingine pia zije kwako ambao umekuwa ukitufuatilia kila itwapo leo, uliye ndani ya Tanzania na uliye nje ya Tanzania. Lakini shukrani nyingi nyingi zaidi, kuu zaidi, zimwendee Mungu aliye hai, aliyetufanya tuwe salama, aliyetulinda, aliyetupigania, aliyetufunika kwa mkono wake, akatulinda mpaka siku ya leo. Tumefanikiwa jambo hili pasipo ugonjwa, pasipo mtu kuhuzunika moyo, pasipo mtu kuwa na hali mbaya. Tumeuona mkono wa Mungu siku ya leo. Hivyo shukrani zote ziende mbele za Mungu aliye hai, aliyetuwezesha kufanikiwa jambo hili. Hivyo mwana wa Mungu, nipende kukukaribisha siku ya Jumapili tarehe 29 ya mwezi wa 9 2024, ya Jumapili hii inayokuja mbele yetu, ya mwisho wa mwezi. Tuna tukio moja kubwa sana la kumshukuru Mungu kwa sababu ya kufika miaka mitatu ya huduma. Kumbuka Yesu Kristo alipokuwa ulimwenguni alihubiri, alifanya kazi yake ya uhubiri miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na miezi 6. Na sisi tuko mwaka wa tatu wa huduma, maana yake ni mwaka wa neema. Yesu Kristo alileta neema duniani, ni mwaka wa neema. Sasa wewe mwana wa Mungu ukifika kuungana nasi katika neema hiyo, ile neema iliyokuwa juu ya Yesu Kristo na itakuwa juu yako. Kuna mahali ulikuwa hauwezi kufanya, utaanza kuweza kufanya. Kuna jambo lilikuwa linakushinda, utaanza kulifanya kiwepesi zaidi, kwa sababu unatembea mwaka wa tatu ambao Kristo alileta neema ndani ya miaka hiyo mitatu. Mungu akubariki sana, neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Lakini nitoe ufunuo mmoja hapa juu ya hiyo miaka mitatu. Mbinguni kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Nikiwa na maana watatu wanashuhudia mbinguni. Mungu Baba mwenyewe, Neno na Roho Mtakatifu. Lakini pia duniani, kamata namba 3 hiyo. Duniani kuna vitu vitatu pia vinashuhudia. Nashuhudia damu, nashuhudia maji, lakini nashuhudia Roho Mtakatifu. Okay, kwa nini hii namba 3? Kwa nini namba 3? Yesu Kristo alipokufa siku ya tatu alifufuka. Yesu Kristo miaka 30 ameingia kufanya kazi. 31, 32, 33 Yesu Kristo anatwaliwa. Manake ni miaka mitatu. Kuna nini ndani ya miaka mitatu? Kanisa la Shalom limefika miaka mitatu. Ninaomba kama Kristo alifufuka siku ya tatu na vitu vyako vikafufuke katika jina la Yesu. Endapo utafika mahali hapa tarehe 29 na kujenga madhabahu ya Bwana pamoja nasi, itakuwa ni shukrani, lakini ndani ya shukrani tunamwambia Mungu, tunakushukuru, umetulindia watoto, umelinda ndoa, umelinda biashara, umelinda afya. Tunatoa sadaka hii ya shukrani ambayo ni ya kujenga nyumba yako Mungu. Karibu uteke baraka pamoja na sisi. Mungu awabariki sana. Mama, una neno? Na mchungaji hata kuwakaribisha tu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu anayotuwazia.
Amen. Baba, utakuwa na neno?
Mimi nafikiri neno langu ni kwamba ni kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiyo tegemeo letu. Anachokifanya ni kitu kikubwa sana, sikutegemea, lakini nimeona matunda makubwa sana Mungu akitenda na matokeo mengi sana ambayo ameyatenda mpaka kufikia siku ya leo, na bado naendelea kusema nashukuru tena hata kwa tarehe hiyo inayofuata. Napenda Mungu awe pamoja nasi, asimame katika upande wake ili aweze kufanya huduma hii.